Ndani.
Hivi mama, hivi kweli wewe umeondoka umekaa kwa siku 4, hujui hata mtoto wako anaishi vipi? Endapo ndo unarudi yani. Hata aibu hauna.
Sasa ulitaka nisirudi? Unavyolalamika nimekuacha siku 4. Kwani humu ndani hamna chakula? Gesi imeisha? Sijakuachia hela wewe. Unalalamika nini?
Mama, shida sio chakula. Shida ni uwepo wako. Jumba lote umeacha peke yangu. Aya basi sawa. Likitokea kutokea humu ndani mimi, nani akunisaidia?
Kwa leo unaona jumba kubwa. Ninavyosafirigi naendaga kwenye kazi zangu hauonagi jumba kubwa. Leo ndo unaona jumba kubwa. Hivi una akili kweli wewe? Kwa hiyo unaanza kunipangia sasa. Huu ni muda wa kutoka, huu sio muda wa kutoka. Hebu jishikilie mtoto.
Na mimi nilijua kama siala tu, lakini mama unafanya kweli. Mama wewe kuondoka na huyu mtoto ukakae naye siku 4 kweli?
Koma. Mtoto hiyo vipi? Tena jishikilie.
Aibu naona mimi.
Usianze tena kunipangia. Kabisa. Afu naona siku hizi unanipanda kichwani.
Karibu.
Asante mama.
Poa.
Kwema.
Kwema.
Samahani, nilikuwa namuulizia kaka mwenye anayekaa huko kwenye chumba. Maana nampigia simu zangu hapokei, mara hazipatikani.
Unamzungumzia Tivu?
Ndio.
Huyo nani?
Mimi simjui.
Anataka nini?
Anamuulizia Tivu.
Wa kike wa kiume?
Wa kike.
Mwambie ingie.
Unaomba uingie na mama.
Karibu. We naye vipi?
Mama, si nimekaa.
Hebu nyanyuka hapo kakae kule. Yaani sijui upoje wewe. Hebu toka hapo ukiniharibia kochi. Mwana.